Tunakufa sasa,
Korona mnakufa.
tunakufa.
Tahadhari gani sasa unachukua? Maana huna barakoa.
Sina ninaye, lakini tukifunga pua tunakufa. Mwenye pumzi hatuna sasa hivi, wazee tuko na pumzi, pumzi yenyewe imekwisha, alafu ufunge kitambaa kama wewe utakufa.
Kwa tahadhari gani nyingine unachukua?
Ni kitu chochote, watusaidie tu Bwana Magufuli, wazee tutenge vizuri kama kazi.
Ukiangalia korona jinsi ilivyo bibi, na umri wako kwenye ukuaji wako, kuna tukio gani la maradhi lilitokea ambalo linaendana na korona? Unakumbuka ugonjwa gani ambao ulitokea?
Ugonjwa wa ukimwi ulitokea. Hapa tulisema ugonjwa wa ukimwi, ukimwi, ukimwi tumepona. Wengine wanaendelea, sisi tumepona. Sasa leo umekuja korona, Mzee Magufuli atuambie, atuweke pahala pazuri. Sisi wazee tutapeleka wapi? Sokoni hatujui. Chakula chetu tukuletea na watoto. Kila siku tukuletea na watoto.
Hawakuletei kila siku. Hawakuletei kila siku.
Atuhudumie sisi wazee kitengo chetu cha korona. Wasema hawa wazee sasa tutafanya nini?
Wasiende sokoni, wakae nyumbani.
Chakula hiki hapa. Kama chai, chai hii hapa. Kama chakula ugali nini? Mboga walete wenzetu ndio miguu mirefu hao. Watuletee wazee nyumbani. Tunamuomba Magufuli hatufanyia hivyo wazee.
Lakini bibi, ukiachana na hili la korona sasa, rais wetu Magufuli, lakini unamuonaje kwenye mambo mengine?
Anaendelea vizuri tu.
Anachapa kazi.
Anachapa kazi.
Kuna watu wanasema bwana Magufuli aongoze miaka hata 20, 30.
Sasa kama kawaida kweli aongoze tu. Achape kazi. Sisi wazee atuhudumie, atuweke pembeni, vijana naweka pembeni, waupe kazi, waendelee na maisha yetu.
Korona tunaiombea pia iishe, au bibi wewe pia unaona tu litaisha tu ni janga?
Tunaomba korona iishe. Na mzee Magufuli afunge mipaka yote, tukae sisi watu wa Dar es Salaam, tule hapa hapa Dar es Salaam, tutafunana hapa hapa Dar es Salaam, wa mikoani ya mikoani,
ili gonjwa lisisambae.
Siliende majumba ya watu wote, tutabakia watu baki. Tuliopata sisi Dar es Salaam hapa, tuliingia hapa hapa, walifunge hapa hapa kama kazi.
Sawa, ndio. Vijana nao unawaambiaje? Maana unaambia vijana siku hizi nao ndo chanzo cha kuleta maradhi mengi sana. Unadhani vijana wanakwama wapi bibi?
Vijana tunawaambia jamani, watoto wetu, enzi za zamani ilikuwa sio hivyo. Mzee, vijana mnaishi vizuri. Ukimwona mzee kama huyo, unamsaidia huyo mzee, wewe tumsaidie, lakini sio wazee watoto wa sasa hivi.
Hamjui mzee, hamjui kijana mwenzake.
Hamjui mzee, hata hamjui nani, hata kijana mwenzake. Haiwezekani, anabakia kama hivyo.
Sawa bibi, nimekuelewa.
Unatazama Jicholauswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.